Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Ya kwamba upendo ni pale tu ambapo unapoishi pamoja na family, na maanisha ya kwamba baba, mama pamoja na watoto muweze kuishi kwa furaha, lakini mwisho wa siku muweze pia kuenjoy different moments ambazo pia zinaweza kutokea katika daily life, nikiwa namaanisha ya kwamba maisha ya kila siku, si ndivyo? Lakini kuna baadhi ya watu ambao kama wanakosa hivi ule upendo ambao ni upendo wa family, kuweza kuishi baba, mama pamoja na familia. Lakini pia kuna baadhi ya watoto mtaani ambao kiukweli wanatamani sana pia kuweza kuwa katika hali fulani hivi ya upendo. Wanakwambia kwamba ni bora unyimwe kila kitu, lakini amani ikiweza kutamalaki basi ni kitu kingine kikubwa sana ambacho kinazidi hata pesa na utajiri mkubwa ambao pia unaweza ukawa nao, si ndivyo? Najikuta nasema hichi pia ambacho nachokisema right now kwa kile ambacho kimeweza kutrend katika familia ya kina Diamond Platnumz, pale ambapo Diamond alikuwa ni msanii ambaye amefight sana kuweza kuja kuwa Diamond huyu wa sasa, lakini vile vile kama amechezea mitama mingi sana hivi katika kutafuta kesho yake, na mwisho wa siku akaweza kujisearch, kujitafuta mpaka kwa siku ya leo tunaye Diamond ambaye tunamuongelea katika level nyingine kabisa, na maanisha ya kwamba ni a good musician. For today, kama nikikuchukua wewe ambaye unanisikiliza pia right now, nikakuuliza ya kwamba likitajwa jina lako kwenye akili za watu za haraka haraka linakuja wazo gani? Let's say unaweza ukasema mtu kama labda Mbwana Samatta. Ukisema tu Mbwana Samatta, katika akili yako chap kabisa inakupeleka kwenye a big footballer, au sio? Lakini pia mwisho wa siku nikikuchukua alafu nikakutajia Barack Obama, utajua kwamba the big president ambaye aliongoza pia Marekani na vile vile akakubalika sana katika swala hilo hapo hivi. Lakini pia mwisho wa siku tukimtaja mtu kama Ben Pol, unapata wazo kwamba ni msanii pia mkubwa, si ndivyo? Tukimtaja mtu kama Diamond Platnumz, a big and good musician ambaye pia ni role model wa watu wengi, ameweza kuwatengeneza pia. Na wewe pia jitengenezee, na wewe siku jina lako likitajwa, najua jibu tayari of course ushakuwa nalo. Kama bado ukitaja jina lako watu wanahangaika kukutafuta kwamba wewe ni nani, mwisho wa siku chukua hatua na wewe pia uweze kuwa kile ambacho unachokitaka. Back to the point ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye amelelewa na babake tu peke yake, I'm sorry, na mamake peke yake, akuweza kupata malezi ya baba. Na vile vile pia jamaa kama hakuweza kuenjoy kabisa maisha hivi katika enzi za udogo wake, lakini anaweza kufight mpaka today amekuwa ni a big and good musician ambaye anafanya kazi zake nje na ndani pia ya Tanzania. Ameweza kufanya macollaboration makubwa makubwa na vile vile ameweza kutangaza nchi yetu Tanzania hasa katika swala zima hili hapa hivi la entertainment. Wanakwambia kwamba yanaweza pia yakafanyika mengi, lakini pia vile vile mzazi ana play part fulani hivi katika maisha ya mtoto wake yule ambaye ameweza vile vile kujua kwamba kwa namna moja ama nyingine nilihusika ili huyu kijana aweze kuja duniani. Ujana kama na mambo mengi sana hivi, wazazi wengine kama wanakataga hivi watoto, hasa hasa kina baba, ndicho ambacho pia kilichoweza kumkuta Diamond Platnumz mpaka pale ambapo alipoandika ile ngoma yake ya Binadamu Wabaya. Alizungumzia mambo mengi sana ambayo yanahusiana na maisha yake, na vile vile akasema pia vile vile baba yake pia alimkataa, au sio? Na vile vile pia akaweza kusema tu ya kwamba kwa sababu ya haso za maisha pamoja na ugumu wa mapenzi akaamua kuandika Kamwambie, ndo ngoma ambayo pia iliyomtambulisha katika ulimwengu mzima huu hapa hivi wa Bongo Flava, ambao this time around kama Diamond amekuja kuwa ni big issue. Swala la kutokumsaidia baba yake ni swala ambalo lapigiwa kelele kwa kila mtu, lakini pia all in all tunaona ya kwamba ile familia kama inakaribia karibia hivi kuja kusameheana kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz nowadays ameweza kushauriwa na watu wengi sana kuweza pia kuja kumrudia baba yake na kuwa na mama yake, kuweza kuangalia wazazi wake wote wawili, na maisha mengine pia yazidi pia kusonga forever and ever, kwa sababu tu ya yale mambo mengi ambayo pia watu wamekuwa pia wakimsisitiza Diamond aweze kurudisha moyo wake nyuma. Babake Diamond pia kwa ile ngoma aliyoitoa Diamond kama ameshow love nyingi sana, aliweza kumposti baba yake, lakini pia mwisho wa siku aliweza pia kuperform nyimbo baba yake, kile kipande ambacho babake alichokiimba pale ambapo alipokuwa akitamka maneno fulani, sijui dudu la yoyo na vitu vingine kama hivyo. Kama Diamond pia ameweza kushow love zake nyingi sana. So unaonyesha kwamba hii family ikiweza kurudi tena once again kuweza kuishi pamoja kwa upendo, wewe unamuona wapi Diamond Platnumz? Atazidi kutrend kwa sababu mwisho wa siku wanakuambia kwamba kama usipokuwa unawapenda wazazi wako, na maanisha baba na mama, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinamisi katika maisha yako. Na babake Diamond ni mzee ambaye anaishi pia katika mazingira magumu sana. What more can I say? Hebu drop comment yako hapo chini, alafu pia uniambie lolote, usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe. Chini ya video kwako button fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja itakupa kengele, kengele iguse tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then mjanja wa kwanza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Once again, African Ruben pia Kenny the Conscious, nikasema sio kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now I'm signing out. Bye.